Ofisi ya Afisa Ustawi wa Jamii mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na shirika la Childhood Development Organization CDO pamoja na wadau wa malezi wamefanya ziara ya kutembelea vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha swala la malezi bora kwa watoto wadogo katika wiki hii ya maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii nchini.
Leo tumefanya ziara kwa kuadhimisha kilele hiki cha wiki la ustawi wa jamii. Tumetembelea vituo vitano vya kulelea watoto wadogo mchana vilivyopo manispaa ya Morogoro, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wamiliki na walezi wanatoa huduma bora kwa hawa watoto ambao waliopo kwenye vituo, lakini huduma ambayo inazingatia miongozo, sheria na kanuni zilizopo. Kama tunatambua kwamba hivi vituo vinatakiwa visimamiwe kwa uangalizi mkubwa sana ili kuhakikisha watoto wote kwenye hivi vituo basi wanabaki kuwa salama, lakini pia wamiliki na walezi wanafata ile miongozo na kanuni mbalimbali zilizopo kisheria katika kutoa huduma bora kwa maslahi ya watoto katika hivi vituo vya kulelea watoto wadogo mchana.
Tunashukuru sana kwa uongozi ambao tunao manispaa hii ya Morogoro, umekuwa bega kwa bega na vituo vyetu vya daycare hapa Morogoro mjini, hasa maafisa ustawi wetu wa manispaa, tukishuka hata maafisa wa kata, yani wote wamekuwa na ushirikiano na vituo vya daycare, hasa wamiliki pamoja na wao maafisa. Tumekuwa ni watu ambao coverage, yani tuna ushirikiano mzuri. Pia tunawashukuru kwa kututembelea mara kwa mara, wanatupa elimu ipasavyo ni jinsi gani tunatakiwa kuishi na watoto ambao wana umri chini ya miaka 5, ni jinsi gani tunatakiwa kutoa malezi kutokana na umri wa mtoto. Kwa mfano, mtoto wa miaka 2 huwezi kumpa malezi ya mtoto wa miaka 4. Kwa hiyo mtoto wa miaka 2 anakuwa na malezi yake, mtoto wa miaka 4 anakuwa na malezi hasa katika uchangamshi zaidi. Na elimu hii ya daycare sana sana imebezi kwenye kuchangamsha mtoto hasa kwenye michezo. Daycare yetu inachukua watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 4.5. Daycare hii inatoa malezi zaidi. Tunadili na malezi kutokana na kuimarisha afya ya mtoto kiakili na kimwili pia.